Ni dhahiri kuwa kuwepo kwa eneo huru la biashara ni hatua muhimu ya mwelekeo sahihi katika kutimiza ndoto za viongozi wetu ambao walipigania ili kuhakikisha bara la Afrika linajitegemea kiuchumi. Aidha, nitoe wito kwenu kuitumia vyema fursa hii kujadiliana na kubadilishana uzoefu na kuweka mikakati imara ambayo itasaidia katika kuunganisha bara la Afrika, kukuza biashara zetu za ndani pamoja na kuimarisha nafasi ya Afrika katika biashara ya kimataifa. Kadhalika, ni imani yangu kuwa kupitia majadiliano ya mkutano huu yatawezesha kufikia kwa kiwango kikubwa malengo ya ajenda ya mwaka 2063 ya Afrika tuitakayo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko tayari kushirikiana na nchi zote wanachama wa eneo huru la biashara la Afrika katika kufanikisha malengo ya eneo huru la biashara. Tutaendelea kushirikiana nanyi kwa karibu ili kuhakikisha kuwa biashara na uwekezaji barani Afrika vinaimarika na kuleta maendeleo kwa watu wetu. Nitumie fursa hii kuzipongeza kwa dhati kabisa nchi zote ambazo tayari zimeshaanza kufanya biashara ndani ya Afrika kwa kutumia cheti cha uwasili wa bidhaa cha eneo huru la biashara Afrika.
Eneo huru la biashara barani Afrika ni msingi imara wa maendeleo ya bara letu kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. AfCFTA itatuwezesha kujitegemea, kuwa na maamuzi na sauti ya pamoja yenye nguvu. Hivyo nitoe rai tena kwetu sote kuhakikisha tunatekeleza kwa vitendo yale yote tunayokubaliana kwa kizazi cha sasa na kijacho.
At the same time, owing to raised food and other commodity prices, the restructured economies present opportunities for resource-rich nations to focus on growth and development of zones based on value-added commodity export and manufacturing. Governments can use such additional revenue to reconstruct their fiscal space, their central and central spendings forwards, reducing debts, develop physical and digital infrastructure, and build foreign reserve. With zones largely considered as key vehicles supporting these objects, it benefits both emerging and developing economies to develop such zones.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.